Sasa katika mahusiano kuna vitu vichache ambavyo nataka tuvitaje kabla hatujahama kwenda kwenye mambo mengine, kwa sababu muda ni unakimbia sana.
Ndio.
Tunaelekea katika msimu wa sikukuu huu. Christmas na mwaka mpya, kuna mitoko, pamoja na kwamba umeniambia mimi nijali familia, nizingatie, lakini pia kuna wale wenzangu na mimi nyinyi lazima uangalie bwana mwenzako na yeye atafurahi vipi, ataenjoy vipi, mtakuwaje pamoja na vitu kama hivyo.
Eh.
Bwana, mambo matatu ambayo ni sumu katika mahusiano ya kimapenzi.
Sumu.
Haya unabidi uyazingatie kabla ya kufika katika hizi sikukuu. Yaani jitahidi sana kuepuka hivi vitu. Ni vitatu tu kwa siku ya leo nataka tukutajie.
Mm.
Sumu. Na ukishataja sumu ina maana ni mauaji. Ina uwezo wa kuua mahusiano yako. Mambo matatu haya ambayo nataka nikuorodheshe, nimekuandalia vizuri kabisa uweze kufahamu. Nadhani hata wengine pia wanasikiliza hili jambo vizuri kabisa.
Ndio.
Jambo la kwanza, kutokumpa nafasi mpenzi wako.
Nafasi gani hiyo inatakiwa?
Haumpi nafasi ya uhuru, yani haumpi nafasi na yeye ni binadamu, haumpi nafasi na yeye ajitambe tambe, ajimwae mwae.
Eh. Mm.
Yani wewe umemhold tu, kasha simu ya nani, nani kafanya, kuna sawa, lakini haimaanishi kwamba ni mtumwa kwako.
Ah, sasa nafasi nakupaje nafasi wakati wewe ni mpenzi wangu? Ah ah.
Upenzi haileti utumwa, mapenzi ni kujiachia wote pamoja. Unanielewa vizuri bwana Mbunda?
Mm.
Hili jambo la kulizingatia. Ya, lakini kitu kingine ni wivu, kupindukia.
Mm.
Hajapokea simu, unachokihisi ni kimoja tu, yuko na mtu mwingine. Kumbe labda anahitaji sebleni, yuko chumbani.
Wivu.
Si unaelewa vizuri? Lakini wewe unakuwa na, yani wakati mwingine sisi wana saikolojia tunasema ili usiwe na stress, usiwe na changamoto hizi ndogo ndogo kwenye mahusiano, usimuhisi mwenzako vibaya, utaishi vizuri sana. Yaani hata kama ikitokea anatenda, usimuhisi mwenzako vibaya. Yaani live good, yani kwamba hajapokea simu, anaichaji. Hata kama haichaji, kuna namna nyingine kwa ajili ya ulinzi wako na usalama wa moyo wako, vitu vingine acha vipite.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba inabidi okay. Hiyo ndio maana nasemaga kuna wale watu ambao wanakuwa nao kwenye mahusiano. Mfano mimi nilikuwa dada mmoja hivi kwenye mahusiano ambayo yeye yaani yeye akikaa akiamka akikaa ni simu yangu tu, yani anapekua.
Kuna kitu anatafuta.
Anapekua vibaya, ni mpekuzi bro. Yule anapekua, yani yule na wale watu waliomvamia mheshimiwa Dodoma wako sawa sawa, wanapekua, yani anapekua vibaya mno.
Wapekuzi.
Sasa yeye alikuwa anapekua. Unajua mtu akiwa anapekua maana yake kuna kitu ambacho naamini kipo.
Anaamini kipo.
Hakioni, lakini sasa kiko wapi?
Yaani lazima mtu lazima ana kitu hichi.
Lazima kiwepo. Ambapo kiuhalisia kuna kitu kimoja. Mimi naambiaga watu kila siku. Usihangaike kutafuta upande mbaya wa mtu ambao haujawekwa kwa ajili yako.
Asante.
Yaani kama sijakuonyesha upande wangu mbaya, sio wa kwako, achana nao.
Kwa nini utafuta? Sio, haukuhusu.
Yaani wewe sio mtu ambao unatakiwa uone upande mbaya. Wapo na uona. Sasa wewe kila siku mimi huyu haiwezekani tu atakuwa na mambo yake huyu. Mambo yangu kama sijakuonesha, achana nayo.
Achana nayo.
Ndio hicho tunachokiongelea wewe hapo.
Ndio?
Sio you got it.
Kinoma noma.
If you don't get it, forget about it.
I got it. Nimekupata sana ise, nimekupata sana. If you don't got it, forget about it.
Umeona? Eh, forget about it. Si umeelewa vizuri. Kwa hiyo ndio hiyo.
Asante sana, nimekupata vyema.
Mm.
Lakini pia jambo lingine, kumuingilia mpenzi wako katika mambo yake. Ndo hayo ambayo umetoka kuyazungumza haya, mtoto wa kike.
Kuingia katika mambo yake.
Yaani wewe kufuatilia kazini unaingia. Bora sisi tukisema tunaingia kazini kama sasa hivi tumeaga nyumbani tunaingia kazini, tunaonekana.
Tunaonekana. Ushahidi upo kwamba upo kazini.
Ushahidi upo. Hichi kitu hatujarekodi bwana.
Eh, tuko live bwana. Eh, tuko live.
Tuko live hapa, hatujarekodi ya mambo. Labda muwe na mashaka na maproducer, maana kamera siku hizi zina remote. Kuna vitu vinaji.
Au kwa hiyo unataka kuambia tunaweza tukafanyia zoom, tumekaa hivi tunajiweka kama green screen nyuma, tunaedit kama tuko ofisini vile. Eh, kumbe tuko sehemu zingine.
Lakini masuala pia ya kuanza kumwingilia, yani tengenezeni tu utaratibu mmoja mzuri ambao utawasaidia nyinyi kutokuwa na muingiliano huo wa ajabu ajabu.
Mm.
Mpe uhuru, yupo kazini, amini yupo kazini.
Mm.
Upo kazini na nani? Naomba niongee, naomba niongee na Helen.
Sasa huyu kuna mmoja mimi alishampigaga simu bosi wangu mmoja hivi. Nafanya kazi. Ah, ilikuwa ni noma bro. Yaani nimeweka zangu liko juu kule. Nafanya hivi kaitwa. BM. Nikamwambia, niambie mzee, jo jo. Huyu nimeshuka. Vipi? Ongea na simu. Niongea na nani? Hello. Hey, sauti ya yule dada. Namuuliza shida nini? Umeona? Kwa sababu nilimwambia asijisikii vizuri na nini. Mimi alikuwa sijui alipati sijui. Kampigia simu boss.
Unaendeleaje? Nilikuwa nataka kujua hali yako.
Nikamwambia katika vitu ambavyo hutakiwi kufanya ni kuingiza haya mahusiano kazini. Yaani eneo langu la kazi hutakiwi kuletea mapenzi.
Sawa.
Yaani eti mimi kunijulia hali kazini, yaani kazini.
Lakini alikuwa anataka kukujulia hali Mbunda. Ulimpa taarifa kwamba hujisikii vizuri.
Yaani mfano ngoja, basi ngoja kwanza. Mfano wewe hivi bosi wako anakufikiriaje?
Kwamba huyu dogo ni player.
Ah, dogo mieyusho, yaani anaingizaje masuala yake ya mapenzi kwenye kazi?
Alafu na namba ya bosi wako ameipataje? Si ndio mmeshirikiana hayo mambo?
Na ehe, sasa hizo inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo kwa mambo ya nikikwambia niko kazini, niko kazini, hata kama siko kazini, wewe amini niko kazini kwa amani ya nafsi yako. Wewe unataka uanze kukomana mimi eti uko wapi? Anafanya nini? Wewe unataka nikwambie kitu. Mimi naambia watu kila siku. Mapenzi bahari. Yaani wakati unalinda kawe, sio na vizuri nianze tena. Naambia kila siku watu.
Anza tena.
Mapenzi bahari. Wakati wewe unalinda kawe, unaweza kuongelea Kigamboni. Wengine wako Bunju. Wengine wako Kawe. Kawe ndo unapolinda.
Ndio hapo Tuondoke Kawe.
Haya basi tunaondoka Kawe basi. Niko Mkunduchi. Naogelea.
Wakina Edi huko chini.
Wewe unajifanya unalinda mpenzi wangu sijui nini. Endelea kulinda Kawe hapo. Mimi niko zangu Kigamboni nakula maisha. Kwa katika vitu ambavyo haviwezi vikalindwa ni mapenzi au mahusiano bro. Hayalindwi, mtu anaamua kujilinda mwenyewe. Wewe unaanza kuhangaika na mimi eti, oh mimi niko wapi nafanya nini? Utakufa. Nafanya vitu vingi. Nafanya vitu vingi. Yaani kuna vingine vinatisha kuliko hivyo ambavyo unaviogopa wewe. Wewe unaogopa kuchitiwa. Mimi nafanya vitu vingine ambavyo vinatisha.
Amezungumza Bwana Mbunda kwa upana kabisa, na ujumbe huu wafikie hata wanaume pia na mke wake. Nembu kuangua sufuria chini kama uko nyumbani. Kwa upo sawa. Sasa siku hizi wanabeba sufuria wanaondoka nazo.
Wanatembea nalo.
Washa Brenda. Kumbe aliibeba kwenye pochi.
Jamani kweli yupo nyumbani.
Yuko nyumbani huyu.
Na vitu vingine kama hivyo.
Kumbe kaibeba.
Muona bwana Innocent Mashauri eh?